Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa ya picha mjongeo ambayo imeanza kuonekana tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 ikimwonyesha mtu mmoja akiwa ana bastola na akiwa anawatishia watu huku akiwa na silaha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu taarifa ile na kubaini kuwa kuna mtu mmoja ambaye baadaye amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi na amejulikana kwa jina la Derrick Junior mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Salasala Kinondoni. Mtu huyu baada ya uchunguzi imebainika kuwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 maeneo ya Masaki kwenye eneo ambalo linajulikana na maarufu kama 1245 Night Club pale Masaki Kinondoni. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa alimjeruhi mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Julian Bujuru alimjeruhi kwa kutumia kitako cha bastola sehemu ya jicho, alipiga eneo la jicho na puani na kumsababishia maumivu makali. Majeruhi yalipelekwa hospitali ya TMJ na baadaye Muhimbili ambapo amepata matibabu na anaendelea vizuri. Kufuatia kitendo hicho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa onyo na tahadhari kwa watu wote wanaomiliki silaha kihalali kuwa halitavumilia kuona kwamba wakizitumia silaha zile kinyume na sheria, taratibu au miongozo ya leseni walizopata kuhusiana na silaha hizo. Jeshi la Polisi baada ya kufuatilia limebaini kwamba mtuhumiwa huyu aliomba matumizi ya silaha kwa kufuata utaratibu akapewa, lakini kulingana na kitendo alichokifanya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, shauri hili limekamilishwa uchunguzi wake, linapelekwa Ofisi ya Mashtaka ya Taifa kama utaratibu wa kisheria unavyotakiwa kwa hatua zingine za kisheria kwenye mamlaka zingine za kisheria. Aidha, jeshi linafanya utaratibu na linaandika taarifa kwenye mamlaka ambazo ziko ndani ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyu ananyang'anywa silaha kisheria kama ambavyo alikuwa amepewa. Jeshi linatoa onyo kwamba halitavumilia mtu yoyote ambaye amemilikishwa silaha kihalali kukiuka masharti na taratibu za umiliki wa silaha. Kufanya vile kinyume na utaratibu na kanuni za kumiliki silaha, hatua kali za kisheria zitachukuliwa mara moja, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuona kwamba anachukuliwa hatua kali za kisheria kwenye mamlaka zingine.